Ladies and gentlemen, ninawasalimu hamjambo na kuwakaribisha kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Mimi ni Mr. Eagle 8, vile vile ukiniita Eagle Ezra ni majina ya kwangu. By the way, nilikuwa nimemaliza kazi siku ya Ijumaa tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2024 mwendo wa saa 2:40 jioni. Lakini someone has attacked me with a very nice and good question. Shabiki mmoja wetu ama mmoja wa mashabiki zetu ameweza kunitumia ujumbe ambao umeweza kuniguza, nikaona niweze kufungua mashini zangu tuzungumze. Ameniuliza hivi: "Good evening Mr. Eagle Ezra. What are the consequences if Rigathi Gachagua survives this impeachment motion?" Ameniuliza hivi kwa lugha ya Kiswahili. Mr. Eagle Ezra, habari za jioni. Je, ni matokeo gani ambayo tunatarajia kuanzia sasa hivi kuelekea mbele endapo Gachagua ataweza kunusurika kuondolewa mamlakani na bunge la Seneti? Na mimi nikaona ni heri tuweze kuzungumza hapa ili tuweze kuona yale ambayo yatatendeka. Lakini kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba, kama unatupata kwa mara ya kwanza, chukua sekunde yako nambari 1 ama uweze kuchukua sekunde yako 1 2 3, uweze kupiga subscription, ulike video, bonyeze kengele, alafu tusonge mbele. Ukishafanya hivyo utakuwa umechangia ili tuweze kukua kama kituo cha nambari 1 hapa nchini ambacho kinakusogezea matukio kwa lugha ya Kiswahili. Wacha niweze kukuambia hivi wapenzi watazamaji, if Gachagua narrowly escapes, survives this impeachment, consequence number 1, matokeo ya kwanza kabisa, iwapo Gachagua ataamua kugombea kiti cha urais mwaka 2027, trust me, atashinda William Ruto. Unanielewa? Atashinda William Ruto kwa kura nyingi sana. Unajua katika taifa letu la Kenya huwa tunapenda sana kuegemea katika ule upande ambapo unakuta kwamba kuna kiongozi mmoja mwenye anateswa sana. Kipindi cha William Ruto ama kipindi cha Uhuru, William Ruto aliweza kuteseka na Wakenya wengi wakapigia William Ruto kura. And that is the case that is going to happen if Rigathi Gachagua decides to vie for presidency. Hii ndoa ya Rigathi Gachagua na William Ruto, endapo Gachagua atasurvive hii impeachment, haitapita 2027. Before 2027 Gachagua ataresign agombee kiti cha urais. And trust me, Gachagua atashinda. Eneo la Mlima Kenya litampigia kura. Kumbuka kwamba sasa hivi Gachagua ameweza kujibrand kama yeye ni mtu ambaye anasema ukweli, truthful man. William Ruto kipindi cha Jubilee aliweza kujieleza kwamba yeye ni hustler. Sasa hivi Gachagua ameweza kukuja na kusema kwamba yeye ni truthful man, anasema ukweli, hataki kukula urongo. Unanielewa? Na sote tunaelewa kwamba katika taifa letu la Kenya hakuna president mwenye yuko mamlakani ataweza kuaccept, ataweza kukubali kwamba ameshindwa uchaguzi. Ukitaka kuamini hilo, kumbuka kile ambacho kiliweza kutendeka hapa nchini 2007. Raila Odinga alishinda, Mwai Kibaki akapita nyuma akafanya venye alifanya, akaapishwa usiku saa 1 ya jioni, ndipo aliweza kuapishwa kuingia mamlakani. Expect that Rigathi Gachagua akigombea kiti cha urais na ashinde, William Ruto ataiba, alafu aweze kuapishwa usiku. Kumbuka kwamba Kalonzo Musyoka na yeye atakuwa nyuma ya Gachagua endapo Gachagua ataweza kugombea kiti cha urais, aidha aweze kumuunga Rigathi Gachagua akuwe deputy wake.
ama Kalonzo akuwe deputy running mate wake Rigathi Gachagua, ama Kalonzo aweze kunegotiate apewe kiti cha prime minister. Kenya ukiweza kuangalia historia zake, hakuna yule rais mwenye atakubali eti kwamba ameshindwa. 2017 tuliweza kuona Uhuru Kenyatta ulienda hivi hivi, Maraga akasema kwamba turudie uchaguzi, na tuliweza kuona watu walipotea, akina Roselyn Akombe akaweza kujiuzulu akakimbilia Marekani. Ukiweza kuangalia yule aliyekuwa ICT manager Chris Msando, Kenya aliweza kufanyiwa, alikuwa anasimamia ukweli, akatekwa nyara, akapatikana akiwa amefariki. So wacha nikuambie, expect endapo Gachagua ataenda kugombea kiti cha urais, Gachagua aweze kushinda. William Ruto aweze kufanya nini? Aweze kuiba. Kwa sababu wacha niweze kukuambia kitu ambacho kitafanya Rigathi Gachagua aweze kushinda uchaguzi. Ukiangalia katika taifa letu la Kenya, unapata kwamba yule ambaye yuko deputy president ni rahisi sana kushinda kiti cha urais kwa sababu ataanza mpango wa kupingana na sera za serikali. Mfano, uliweza kuona William Ruto alikuwa anapingana na sera za Uhuru Kenyatta. The same way, if Rigathi Gachagua survives this impeachment, ataanza kupingana na sera za serikali. And one of the reasons as to why William Ruto wants to remove Rigathi Gachagua from power is because Rigathi Gachagua is going against the government's policies, rejecting government's policies. So endapo William Ruto atajaribu kuleta kasheria fulani, maybe ka kuongeza ushuru, Rigathi Gachagua aweze kukataa, atapata populism, atapata uungwaji mkono, na hicho kitu kitafanya president aweze kupoteza uchaguzi. Consequence number 2, matokeo ya pili ambayo tunatarajia ama tutaweza kupata endapo Rigathi Gachagua atasurvive impeachment motion kutoka upande wa Seneti. Unajua nikuambie, Rigathi Gachagua ni mtu ambaye ni kichwa ngumu sana. Expect Rigathi Gachagua to boycott all government functions. Trust me. Gachagua akipata hichi kitu ambacho kinaitwa ama akisurvive hii impeachment motion, expect him to boycott all government functions. Ama akienda maybe kama ni holiday ya serikali, kama ni function ya serikali, atakuwa anaangalia kile ambacho serikali imeweza kuamua, anazungumza akikipinga. Ninaweza nikakupea good example, na endapo Gachagua ataamua kupingana na serikali atapata populism. Angalia 2021 kile kipindi cha corona, Uhuru Kenyatta na Raila Odinga waliweza kuleta BBI. Ninakumbuka vizuri kabisa kipindi cha kulaunch, kuzindua BBI upande wa Bomas of Kenya, na nilikuwa naangalia waliweza kumkaribisha William Ruto licha kwamba alikuwa anapingana na ile BBI. William Ruto alikuwa anajua kwamba wale ambao walikuwa kwenye ile Bomas of Kenya walikuwa wanapingana naye kabisa, lakini alipata chance akapingana na kila kitu cha BBI, kila kitu cha Raila Odinga, kila kitu cha Uhuru Kenyatta, na akapata uungwaji mkono Kenya mzima. Akaweza kuambia hii BBI itaenda kuwaletea wananchi gharama, tukiunda kiti cha prime minister, tukiunda kiti cha opposition leader, vitu ambavyo anataka kufanya sasa hivi. Endapo Gachagua atasurvive impeachment, huenda akakosa kuhudhuria functions za serikali, na endapo atahudhuria kwenye functions za serikali, expect Rigathi Gachagua aanze kupingana na sera za serikali, aanze kuongea kinyume, opposite the government's secrets. Expect Rigathi Gachagua aanze kuexpose secrets za serikali endapo ataweza kusurvive hii impeachment, ama hata kana kwamba ataondolewa mamlakani, expect Rigathi Gachagua aweze kutuambia secrets nyingi za hii serikali.
Sasa kama juzi aliweza kutuambia kwamba Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Amason Kingi, Alfred Mutua waliweza kusign shares na William Ruto kabla ya uchaguzi. Musalia Mudavadi akaambiwa kwamba atakuwa prime minister. Moses Wetangula akaambiwa kwamba atakuwa speaker. Amason Kingi akaambiwa kwamba utakuwa speaker. Haya, Alfred Mutua akaambiwa kwamba utatafutiwa kiti cha waziri. So expect Rigathi Gachagua aendelee kuexpose kila kitu endapo atasurvive hii impeachment. Consequence number 4, number 3 na ya mwisho, ama ukipenda matokeo ambayo tutaweza kuyapata endapo Rigathi Gachagua kuanzia sasa hivi mpaka 2027 ata survive hii impeachment motion, Gachagua atakuwa mwiba kwa hii serikali ya Kenya Kwanza. Trust me. Gachagua atakuwa mwiba kwa hii serikali. Atakuwa mwiba kwa hii serikali kivipi? Hataweza kukamatwa na mtu yeyote. Hata kana kwamba ataweza kuondolewa mamlakani, hataweza kukamatwa. Unajua, katika taifa letu la Kenya tuko na ile mentality kwamba kiongozi akiwa ameshikilia cheo fulani kikubwa kutoka kwa community, huyo mtu anakuwa ni kingpin, na huyo kingpin hawezi akakamatwa. And that is why Raila hajawahi kamatwa hapa nchini except Moi peke yake ndiye aliweza kumkamata kipindi ambapo Raila Odinga alikuwa ni Gen Z. Lakini Raila Odinga aliweza kumsumbua Mwai Kibaki. Kibaki hakumkamata, akampea serikali ya nusu mkate. Raila Odinga akasumbua Uhuru Kenyatta hapo, Uhuru hakumkamata because hana uwezo. Endapo Raila atakamatwa, trust me, maandamano yatasuka nchini. Na endapo Gachagua ataweza kuondolewa mamlakani ama aweza kusurvive impeachment, alafu serikali iweze kumkamata, wana Mlima Kenya wataandamana vibaya. And that is why uliweza kuona Raila Odinga alisumbua Uhuru Kenyatta akampea serikali ya handshake. Uhuru Kenyatta hakumpea mawaziri. Ukaona Raila Odinga akaandaa maandamano hapa nchini Kenya 2023, William Ruto akampea handshake, akampea na mawaziri. Expect that one to repeat endapo Gachagua atasurvive ama ataondolewa, because hawezi akakamatwa. Akijaribu kukamatwa, watu wataandamana vibaya sana hapa nchini. Those are the consequences if Rigathi Gachagua survives this impeachment. So mtazamaji wetu, nina imani kwamba yule ambaye aliweza kunitumia swali nimeweza kulijibu na nielewa, nimeweza kulijibu. Expect Rigathi Gachagua endapo atasurvive aweze kuulizia kiti cha urais. Expect Rigathi Gachagua aweze kuboycott government functions, ama akihudhuria pale anaongea opposite na yale ambayo serikali inasema. Number 3, expect Rigathi Gachagua akuwe mwiba kwa hii serikali, atakuwa ana expose kila kitu na hawezi kamatwa. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Please share this video to at least one group or two.